Ukijaribu moja unapiga matata alafu unapiga na mguu kidogo. Sawa?
Haya.
Unafanya matatu alafu unapiga na mguu. Haya, pasha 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 matatu.
Wa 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 mguu. Ka ka mkono. Wa wa. Okay.
Kazi nzuri.
Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa kweli mambo uliyozungumza ni mengi, hata nashindwa niseme nianzie wapi niseme nini, lakini yatosha kusema ni kushukuru sana. Mimi nakumbuka mambo mengi ambayo nimejifunza kwako. Moja ni pale tulipozunguka na daa mpya. Katika ile daa mpya mimi nilijifunza vitu vingi sana. Maswali yaliulizwa mengi mengi kweli kweli, lakini hukuacha hata swali hata moja. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba we ni mtu wa aina ya pekee, ni kamanda kwa kweli wa aina ya pekee. Lakini kingine cha pili ninachotoa shukrani ni kwamba wewe umekuwa ni ndugu yetu. Kila mahali tulipopata matatizo ya kufiwa katika mapambano na jeshi la polisi ulikuwa wa kwanza, na saa nyingine ulitoa machozi kwa ajili yetu, kwa ajili ya vijana wetu ambao wamepoteza uhai. Kwa mfano tukio la Mbande, umekuwa karibu na sisi. Kwa kweli wewe ni sehemu yetu na ni kamanda wetu. Lakini la tatu ni namna pia unavyopambana madawa ya kulevya. Ilileta kelele kweli na sisi tukawemo, na kamanda mzuri anakuwa mbele, askari wako nyuma, tuone nani anakugusa. Si tukawa nyuma yako, kelele zimekwisha na nchi nzima imefuata. Kila mahali ukisikia, ukiangalia waheshimiwa wakuu wa wilaya ni bangi, wanaingia mapolini, wanaingia wapi, ni mabangi. Sasa tumeanza Dar es Salaam, nchi nzima imeenea. Kwa hiyo wewe tunajua ni kamanda wa kweli kweli. Sasa mimi nasema wewe ni kijana shujaa wa viwango. Ushujaa wako umeuonyesha na viwango vyako unaona unavyotufanyia mambo ya kisasa. Kila kifaa tunachokwenda kukitendea kazi kinakwenda kuwa cha kisasa. Unaona tunaahidiwa baiskeli, magari haya ambayo yalikuwa grounded sasa yanakwenda kutengenezwa. Unatuahidi kutupa kompyuta ambazo zitatusaidia katika utendaji wetu. Haya mambo yote ni ya viwango, ni ya kisasa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa pakiguswa ni tofauti akiguswa Lindi, akiguswa Tabora, akiguswa Rukwa. Kelele hapa ni tofauti na mkoa mwingine wowote. Kwa hiyo afande, hapa ni mahali pazito. Kwa mfano mwaka jana peke yake tulikuwa na bunduki 61. Fikiria hizo zilikuwa na majambazi wangapi katika mapambano ambayo tumefanya nao kazi. 48 ni Mbagala, Temeke. Angalia mlango huu ulivyo mbaya, ndiko tunakopumulia kule. Lakini kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nachoweza kutoa shukrani kikubwa zaidi ni namna wanasema a speed of a leader is the speed of a group. Sasa umemtoa afande wetu IGP. Sasa haya yanatokana na wewe mwenyewe. Sisi kama ulivyosema kanda maalum tunajivuna sana. Kama ulikuwa kamishina wako anakuwa IGP na wewe ndiye alikuwa chini yako, unajivuna. Angeweza Mheshimiwa Rais kutoa mahali pengine popote, lakini ametoa Dar es Salaam, lakini ni kwa sababu ya malezi na usimamizi wako chini yako, ndio maana tumepata afande IGP kutoka Dar es Salaam. Afande, baada ya hayo niseme sasa nikushukuru sana. Haya magari unakwenda kututengenezea, tunamwomba Mwenyezi Mungu huyu aliyejitolea, haya anayetusaidia amjalie, na wewe mwenyewe aendelee kukujalia, akupe maisha marefu. Na rafiki yangu mmoja aliwahi kuniuliza, huyu kijana anawezaje kuongoza jiji la wazee namna hiyo? Lakini wewe umeonyesha mwelekeo mzuri kwamba vijana wana nafasi, lakini unaweza ukamudu jiji kubwa la wazee na wewe ukawa kijana ukaliongoza, na sisi tuko nyuma yako katika kila hatua ya mapambano. Sisi hatukuachi. Anayetaka kupambana wewe anapambana na sisi. Kwa hiyo afande, tukushukuru. Magari hayo tutakayotutengenezea tutayatumia, lakini eneo kama la kwangu Mbagala, baiskeli siwezi kutembea kule, mchanga ni mwingi, utanifikiria kule pia. Mama.
Ukipewa ka nafasi unajipendelea kidogo. Kule nyumba hazipitiki, zimesongamana, na mheshimiwa naye mbunge wangu Mheshimiwa Ndunguli anafahamu. Kule baiskeli hawezi kupita, tunaweza kupita kwa mguu, nyumba zimesongamana. Mtusaidie sana na kazi, lakini tukipata vifaa vyote na mipango yote tuliyofanya haya ambayo umeipanga, jiji la Dar es Salaam litakuwa la kuigwa, litakuwa mahali salama. Kwa kweli hakuna mjinga yote duniani anaweza kuwekeza mahali ambapo hakuna usalama. Hakuna anayeweza kwenda akawekeza Kongo, akawekeza Somalia, akawekeza nchi yoyote yenye vurugu kama Sudani. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wako, sisi tuko nyuma yako, magari utakayotusaidia kututengenezea na unavyofikiria uendelee tukuombee kupata wadau wengine kutuongezea hata zaidi ya haya 26, kwa sababu hizi gari unazoziona wanaobadilishana ni madereva tu. Dereva anatoka anaingia mwingine, dereva anatoka anaingia mwingine, gari haipumziki. Kwa hiyo tuna tatizo hilo. Tukipata ziada ikapumzika hata leo, kesho kafanya kazi, utakuwa umetusaidia. Baada ya hapo, nirudie, wewe ni kijana shujaa wa viwango, tunakuombea, sisi tuko nyuma yako. Mungu akubariki, asante sana.
Asante sana. Sasa tukio linalofuata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kukabidhiwa magari hayo na kaimu kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Tutashukia matukio mawili. Ningeomba sasa afande naibu kamishna akuongoze mpaka kwenye yale magari moja mawili kwa kiashiria, alafu tutakuja kushuhudia yanavyopakiwa. Kwa hiyo twende pale kwenye magari mabovu ili ujue mojawapo ni hayo. Alafu baada ya hapo tutarudi kushuhudia tukio la kupakia mojawapo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, akiongozwa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam naibu kamishna Lucas Mkondya kwa ajili ya kuweza kushuhudia upakiaji wa baadhi ya magari kati ya 26 ambayo yatafanyiwa maboresho kwa ajili ya kurejea katika sekta ya usafirishaji ya Jeshi la Polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Na magari ambayo unayaona mbele yako ni moja ya gari hilo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, yapo 15 ambayo yataondoka kesho kuelekea huko mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kupeleka magari 26 ambayo yatafanyiwa maboresho makubwa na hata kimuundo kwa ajili ya uwepo kuongeza usalama kwa askari ambao wanatumia na kuongeza uwezo wa kuweza kupambana na wahalifu katika doria mbalimbali. Na ni magari ambayo yatatengenezwa na moja ya kampuni ambayo imekuwa kama alivyoelezea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, moja ya kampuni ambayo inatengeneza magari ya kitalii. Tumsikilize kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
26 mabovu ambayo umepatia Jeshi la Polisi msaada wa kuyatengeneza na kuyaweka katika kiwango kinachotakiwa cha kisasa na cha kimataifa. Nikushukuru tena kwa msaada huo, na sisi tukuahidi kwamba yatakaporudi basi wananchi wategemee kupata huduma bora. Dakika mbili tu tukio likitokea, sisi tuko pale. Kwa hiyo nikushukuru sana, naomba nikukabidhi magari haya. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetoa ufadhili wa kutengeneza magari, jumla ya magari 56. Haya ya ukabidhi sasa hivi ni magari 26 ambayo ni mabovu kabisa, hayatembei. Lakini pia kuna magari mengine 30 baada ya hayo kurudi yataenda kutengenezwa, ambayo jumla yake yako 30, yanajikongoja, lakini yanatakiwa na yenyewe yaboreshwe yaonekane katika mtazamo wa kisasa na wa utayari kwa Jeshi la Polisi. Naomba kuwasilisha kwako.
Tayari mkuu wa mkoa anaonyesha moja ya gari ambalo linatakiwa kufanyiwa maboresho makubwa, na nikukumbushe tu baadhi ya mambo ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ameyasisitiza Amesisitiza mambo manne kwa ajili ya kuboresha jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kwa askari wanaofanya doria, kwa wale ambao wanatembea kwa maana kwamba doria kwa miguu, wanaofanya doria kwa pikipiki na wanaofanya doria kwa magari. Na tayari amesema kwamba anafanya utaratibu wa kuwepo ama kupatikana kwa bastola 500 ambazo zitasaidia kuongeza silaha kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam.
Naam, mkuu wa mkoa anaangalia magari ambayo magari ambayo yatakayoweza kupeleka. Haya ni baadhi ya magari ambayo ni mabovu, yamekaa muda mrefu na si swala la kutembea tu kwa matairi, lakini yamekuwa yameweza kuvutwa.
Nimekuelezea moja ya mambo ambayo tayari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameainisha upatikanaji wa bastola 500 kwa ajili ya kusaidia askari wanaofanya doria katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na pia ameelezea kwamba uwepo wa kuanzishwa kwa doria kwa kutumia baiskeli, ambapo tayari anasema zipo katika utaratibu wa kuweza kufika baiskeli 500 ambapo askari polisi watakuwa wanatumia kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo ambayo ni ya vichochoroni, ambayo labda pikipiki haziwezi kupita kwa urahisi au pia magari. Kwa hiyo askari polisi watakuwa wanatumia njia ya baiskeli.
Kaimu kamanda wa mkoa wa Polisi Dar es Salaam anampa mawe matatu mkuu wa mkoa kuhusiana na haya magari, na wanaongea mawe matatu
Pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafanya utaratibu wa kupatikana pikipiki 200 kwa ajili ya kuongeza idadi ya pikipiki ambazo pia askari ama jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam inazitumia kwa ajili ya kufanyia doria.
katika kukamilisha tukio hili la kuhakikisha haya magari
Naam, hiyo ni moja ya gari ambalo litaenda kufanyiwa matengenezo au maboresho makubwa kimuundo.
kwenye matengenezo.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, magari ya wazi ambayo yamekuwa yakitumika kama hilo unaloliona, ambayo imekuwa ikitumika na askari polisi, imebainisha kwamba hayafai kiusalama na pia yanawapa mazingira magumu askari kwa ajili katika kutekeleza majukumu yao.
Sasa mkuu wa mkoa sasa anaelekea kwenye magari mawili naibu kamishna wa polisi ambaye amemfuata mkuu wa mkoa ameshuhudia kukamilika sasa kwa ajili ya kifahari.
Hivyo magari yatatengenezwa katika muundo tofauti kabisa, muundo ambao utawafanya askari polisi waweze kufanya kazi kwa urahisi, na endapo yakitokea matukio yoyote ya uhalifu ambayo askari wanahitaji labda kushambulia kupitia katika magari, iwe rahisi kwao, tofauti na magari ambayo yalivyo hivi sasa, kama unavyoona magari ya wazi.
Hii ni moja ya gari bovu ambalo tukio hili linapelekea magari haya yalitolewa pande wa jeshi kwa ajili ya kuunga mkono. Kwa hiyo shuhudia kweli, ukihakikisha kwamba magari haya
Suala lingine pia ambalo mkuu wa mkoa amegusia ama amesisitiza katika kuboresha jeshi la polisi, katika magari hayo pia kutafungwa kamera maalum, kamera ambazo zitakuwa zinatuma mawasiliano katika vituo mbalimbali vya polisi kuonyesha eneo gari lilipo na hata tukio ambalo lipo katika eneo husika.
na yataipelekea kuweza kuomba mkoa na mheshimiwa mkoa anaelekea kwenye gari lakini ni
Pia amegusia kuboresha vituo vya polisi, vituo 20 ambapo vitafungwa kompyuta kwa ajili ya kurahisisha uandikaji wa taarifa mbalimbali za makosa, na ni taarifa ambazo zitakuwa zinaunganishwa katika kituo maalum cha mawasiliano.
kusaidia kufikisha majengo ya njiani ili kuweza kuwalinda raia na hasa wale wahalifu sisi vijana uhalifu. Hiyo
Hivyo kunakuwa na taarifa ambazo zinatoka eneo moja kwenda lingine bila kuandika katika madaftari au katika karatasi ambazo utaratibu ambao umekuwa ukitumika kwa muda mrefu.
imeweza sana, kabisa kwamba
Kwa hiyo tunategemea jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam kuboreka kiteknolojia kwa maana ya kutumia kompyuta.
ikiwa lakini
Na amesema katika kompyuta ambazo zinatarajiwa kupatikana zaidi ya kompyuta 100, kila kituo kitakuwa na kompyuta 8 kwa ajili ya kutumika kuandikia taarifa, na taarifa hizo zitakuwa zinaonekana moja kwa moja pia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Atakuwa na uwezo wa kuona hizo taarifa bila kufika katika kituo chochote cha polisi, kwa sababu kutakuwa na kituo kimoja ama kituo ambacho kitakuwa kinatunza kumbukumbu. Na pia taarifa hizo pia zitakuwa zinaonekana na kamanda wa polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam atakuwa na uwezo wa kuona, pamoja pia na viongozi wengine wa serikali ambao watakuwa na dhamana ya kuweza kuona taarifa mbalimbali ambazo kituo kimoja ama kituo kingine ama vituo vyote vya jeshi la polisi, taarifa ambazo wanakuwa wanaziandika kwa siku.
Itakavyokuwa.
Na hili ni moja ya magari 26, lakini Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, naibu kamishna Lucas Mkondya, magari ambayo yanafanya kazi hivi sasa ambayo yanatumiwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni magari 30. Hivyo baada ya kukamilika kwa magari haya 26 ambayo yanaenda kutengenezwa huko mkoani Kilimanjaro, yatapelekwa magari hayo 30 ambayo yanafanya kazi na yenyewe yataenda kubadilishwa kimuundo, yawe katika muundo ambao utakuwa ni wa kiusalama zaidi kwa askari kuweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali wanapofanya doria yao na kuongeza uwezo wa kuweza kupita pia katika maeneo mbalimbali na hata usalama kwa askari. Na ikumbuke tu kwamba kumekuwa na matukio ya baadhi ya askari kuuawa kama ambavyo unakumbuka huko katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Kibiti, baadhi ya askari polisi walipoteza maisha baada ya kushambuliwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi na kupora silaha. Kwa hiyo ni na moja sababu inaelezwa gari ambalo limekuwa likitumika au muundo wa magari ambayo yamekuwa yakitumika kwa jeshi la polisi hayatoi nafasi nzuri kwa askari kuweza kufanya kazi kwa urahisi endapo matukio yote yakitokea, aidha ya kushambulia wahalifu ambao labda wanakimbizana nao kama ambavyo ilivyotokea huko Kibiti waliposhambuliwa. Na mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na magari haya yanatengenezwa kwa msaada wa kampuni ambayo imejitolea ambayo imekuwa ikitengeneza magari ya maalum kwa ajili ya utalii. Hivyo hakuna fedha yote ambayo itatoka serikalini kwa ajili ya kugharamia magari haya. Na pia mkuu wa mkoa amemshukuru Jenerali wa Jeshi la Wananchi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Venance Mabeyo kwa kutoa msaada wa magari ama malori hayo 15 ambayo yatayabeba magari haya ya jeshi la polisi ambayo yanatarajiwa kwenda kufanyiwa maboresho. Hiyo ni moja ya hatua ambazo jeshi la polisi linazidi kuimarisha ulinzi na kupitia katika sekta ya usafiri.
Raia wema na wenye nia nzuri na wale wanaoshiriki ulinzi na usalama. Mkuu wa mkoa anathibitisha, anahakikisha, anaangalia kweli yataingia mangapi, yamekaa. Tukio la kipekee kabisa katika jiji la Dar es Salaam ambalo linastahili kukumbukwa kwa historia ya Dar es Salaam, lakini ni kwa nchi. Tukio hili si kwa jiji la Dar es Salaam. Anafikiria maana yeye mwenyewe ni mkakamavu, mwana mazoezi, kwa hiyo anauliza hapa tunafanyaje? Naam, kamanda ameruka kabisa juu toka juu. Basi ishara hii ni ishara ya mafanikio katika jeshi la polisi, majeshi ya ulinzi na usalama, raia wema, lakini na uchungu kwa wahalifu. Naam, tukio limekamilika. Sasa mkuu wa mkoa akiongozana na afande naibu kamishna wa jeshi la polisi Afande Lucas Mkondya akiweza kumshukuru na kumwonyesha ndio magari. Naam, sasa afande mkuu wa mkoa anataka sasa kukabidhi na yeye kwa afande mwakilishi wa Jeshi la Ulinzi Tanzania kwa niaba ya CDF kwamba haya magari sasa tuyapeleke. Waandishi wa habari sasa na wanajeshi wale ambao wanaongozana na haya magari, tunaomba sasa mweze kusikiliza mawili matatu yanayotoka kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukabidhiwa magari haya katika safari ya kwenda kwenye matengenezo. Afande Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa tuko tayari kukusikiliza kwa ukabidhi huo. Karibu.
Na kaimu kamanda wa kanda maalum. Na mimi kama nilivyosema, magari haya 26 nimeomba sapoti ya mkuu wa majeshi CDF Mabeyo, na yeye ameitikia kwa kutupatia magari makubwa 15 na magari mawili madogo kwa ajili ya escort, lakini wote na makamanda wasiopungua 25 wakiwa chini ya kanali hapa. Sasa nichukue fursa hii kukuambia Kanali Mwamnyumbu ya kwamba magari haya yanakukabidhi 26 na utakuwa pia na askari wanne wa polisi, maana jumla sasa utakuwa na kikosi kikubwa. Ninakutakia safari njema kuanzia kuyapakia na hatimaye kutoka nayo hapa mpaka Kilimanjaro. Nakupa contact zote na wazi inabidi ya communicate na RTO wa Kilimanjaro, na bahati nzuri wanaifahamu ile game kwa sababu tayari washawahi kusaidiwa na wao magari mawili matatu. Kwa hiyo wataenda moja kwa moja, watawapokea. Sina shaka na usalama wenu, mtakuwa vizuri tu. Hofu yangu moja, msije mkaenda mkarudi mmenenepa kuliko. Najua polisi hao ni wakarimu pia kule utakapofika, lakini pia sisi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunamshukuru sana CDF kupitia kwenu, lakini pia tunawashukuru na nyinyi kwa kutenga muda wenu kwa kukubali kwa moyo mkunjufu wa kutuunga mkono katika ulinzi wa amani na usalama wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunaombea safari njema na tuna imani ya kwamba siku yatakaporejea haya magari, sababu yanaenda 26, lakini yale 30 najua yataenda kwa awamu 15 15, na yenyewe kwa sababu yanatembea hatutakuwa na uhitaji tena kuyabeba. Lakini najua tutakapokamilisha zoezi hili tutashiriki kwa pamoja na nyinyi mtakuwa sehemu ya mafanikio ya mkoa wetu, na kile kitakachofanyika basi tukitangaza kwamba idadi ya uhalifu imepungua, maanake na nyinyi ni sehemu ya watu mliofanya kazi. Najua nyinyi mnahusika na mipaka na mambo mengine, lakini kwa kipindi kama hiki tunawatumia. Kwa hiyo Kanali Mwamnyumbu, nakushukuru kwa niaba ya kikosi utakachoongozana nacho, na sisi tunawatakia kila la heri katika kuyapaki, na tayari nimeshamwambia wameleta mafuta hapa hapa, kwa magari yote yatakunywa mafuta hapa. Maana yake kuna yale tenki zako najua ni kubwa kidogo, lita 400, nimeambiwa 400. Kwa hiyo tutajaza hapa na zile zingine wakati wa kurudi tutaweka utaratibu wa kuongeza kule, lakini kila kitu kiko vizuri. Nawatakia kila la heri na Mungu awe pamoja.